Itaelekea tu hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Bismillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدع وجميع موجبات النار. يقول الله جل سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Ndugu wapendwa Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Jalla Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia sala na salamu kiongozi Rasulullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, ikiwa leo tupo tarehe 10 ya Muharram Mwaka 1444 45 afwan, tutakumbushana kuhusiana na msimu huu katika misimu ya khair ambao ni shahrullahi almuharram, ambao ni mwezi wa Allah adafahu ilayhi tashrifa, mwezi wa Allah Muharram. Mwezi huu ndugu zangu Waislamu, ambao leo umekwenda kufikia tarehe 10 Ijumaa, ni miongoni ya miezi mitakatifu ambayo Allah Jalla Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kuhusia namna ya kuishi miezi hii minne mitakatifu, kama alivyotaja hilo Jalla Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, ndani ya hiyo miezi mitakatifu kati ya miezi 12 ya mwaka mzima, msidhulumu ndani yake nafsi zenu. Kudhulumu nafsi inapatikana kwa hali mbili tu, wala si zaidi, imma bifi'li manhi au bitarki al-ma'mur, khasatan alwajibat. Mtu kudhulumu nafsi anaweza akaidhulumu nafsi yake ima kwa kuacha maagizo, amri za Allah Jalla Subhanahu wa Ta'ala, hasa zile amri za wajibu za faradhi. Zile amri za khiari ngaa hazijambo, itakuwa tu umekosa fadhila, wewe umekosa fadhila, lakini pia hautaonekana kwamba ni mtu mwenye uelewa sana au mtu wa maana, kwa kuwa dasturi ya sisi binadamu kawaida, mtu akiona jambo la manufaa mbele yake huwa halipiti. Yaani lau mtu atoka nje pale akapata mfuko na dola kadhaa ndani hivi, anaweza kuacha kwa hoja kwamba ni hiari kuchukua, si lazima. Alafu anaweza kweli kuwa hadithi ya walomzunguka kwamba mimi siku moja ndio na mfuko umejaa madola, lakini nikasema kuokota ni hiari, nikaachana nao. Mtu anaweza zungumza kweli? Hawezi fanyika, na ataonekana ni mtu punguani. Almuhim, kwa zile amri ambazo za khiari vile vile una khiari kweli, lakini hutoonekana kwamba ni mtu wa sawasawa ambaye unawacha fadhail, unaacha fadhila zinakupita kwa hoja kwamba ni hiari. Kwa hiyo zile amri za wajibu ndio inakuja moja kwa moja dhulma ya kuidhulumu nafsi, kwa sababu mwanadamu, kila mwanadamu anahitajiwa na nafsi yake mahitaji takriban manne. Mimi nitataja hili moja. Hitajio la kwanza ni kuhakikisha nafsi yake anaiweka mahali salama mbele ya Allah Jalla Subhanahu wa Ta'ala, anajiweka safe kwa Allah, au anaridhiwa na Allah, anajiepusha na hasira na adhabu za Allah Jalla Subhanahu wa Ta'ala. Sasa atakapokuwa amewacha awamir ambazo ni wajibati, anakuwa anahatarisha, anaiweka nafsi yake mahali pasipokuwa salama. Kwa hiyo anakuwa anaidhulumu nafsi yake. Lakini upande wa pili katika kuidhulumu nafsi ni hili almanhij, ni watu kufanya yale ambayo wamekatazwa na Allah Jalla Subhanahu wa Ta'ala katika muharramat, katika maasi mbalimbali. Watu wanatakiwa kuchunga wasiingie katika upande huo, hata kama mtu ataona labda ni madogo katika nafsi yake, lakini Allah Jalla Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa ashakataza lishakuwa kubwa, si dogo tena. Kwa kuwa limekatazwa hilo tayari lishakuwa kubwa, kwa sababu kinyume chake inakuja iqab, inakuja adhabu, inakuja hasira ya Allah Jalla Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Allah akatutaka tusidhulumu nafsi zetu ndani ya miezi hii minne mitakatifu, kama ambavyo dhulma kawaida inakatazwa katika miezi mingine, lakini hapa hasa kwa kuwa ni msimu wa kheri, katika zile al-awqat al-azman, zile nyakati au mahala ambazo Allah Jalla Subhanahu wa Ta'ala amezipa fadhila, Basi nyakati zile kama ambavyo ujira unakuwa mkubwa, kadhalika al-uquba, kadhalika upande wa madhambi unakuwa mkubwa vile vile. Ndio maana Allah kwa kuwa ameuita huu ni mwezi wake tashrifan lah, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameita kwamba ni mwezi wa Allah, pamoja na kwamba miezi yote 12 ni miezi ya Allah, lakini huu umetukuzwa. Kwa maana hiyo, kama ambavyo ujira mtu akifanya anapata ujira mkubwa, na kadhalika akienda kinyume akifanya makosa, makosa yanachukuliwa makubwa zaidi. Ndio maana Allah jalla subhanahu wa ta'ala akataka watu wasidhulumu nafsi zao ndani ya miezi hii mitakatifu. Miezi hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameibainisha katika sunna yake alayhi salatu wassalam, kama ilivyo katika Bukhari hadithi ya Abi Bakra radhiyallahu ta'ala anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema thalathu mutawaliya inna zamana kad istadara kama ila akhir alhadith, lakini kisha akasema thalathu mutawaliyat, katika miezi hiyo minne mitatu inafululiza, kwa maana inafuatana unyo unyo, nao ni Dhulqa'd na Dhulhijja, kisha mwezi huu ambao tuko nao mwezi wa Muharram, kisha mwezi wa katikati hapo ambao ni mwezi wa Rajab, Rajab Mudhar baina Jumada wa Shaaban. Hii ni miezi minne ambayo watu wanatakiwa wakiingia wajue kwamba ujira ni mkubwa kwa wale watakaokuwa katika taa, lakini vile vile madhambi pia yatakuwa yanakuwa makubwa kwa wale ambao watafanya vibaya. Katika masaili na mambo ambayo yanahitajiwa mtu kujipinda katika msimu huu, kwa sababu ni msimu wa kheri, ni msimu ambao una baraka ndani. Miongoni mwa mambo ambayo mtu anatakiwa kujishikiliza nayo na kuongeza juhudi zaidi ni kukithirisha asiyam, al-ikthar min asiyam, kukithirisha kufunga katika zile al-ibadat, katika ibadati ambazo zipo zote zinaruhusika, zile ambazo si za nyakati maalum, ukasema labda hii ni dhikri ya mahala fulani, lakini zile ambazo zote ni mutlaq, basi ibada kama zile ikiwemo siyam inapendekezwa zaidi mtu ajilazimu awe na juhudi kwamba awe atakuwa anafunga. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi ya Jundub bin Sufyan, Jundub al-Khair, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema inna afdala as-salati ba'da as-salati al-maktuba salatu fi jawfi al-layl, hakika ya sala bora baada ya zile sala za faradhi, yani swala za khiari zilizobakia, ukiondosha zile sala za faradhi, basi ni sala ambayo inaswaliwa usiku, inaswaliwa nyakati za usiku, yani baada ya isha zinazokuja huko mbele, witri na swala nyinginezo ambazo mtu atakuwa anaswali. Wa afdalu siyam baada shahr Ramadan shahrullah muharram, ama saumu bora baada ya saumu ya Ramadan ni ile saumu ya mwezi wa Muharram, saumu ambayo itafungwa mwezi wa Muharram. Saumu ya mwezi wa Muharram ni zile siamu ambazo zimeshathubutu. Kuna saumu ya Jumatatu ndani ya Muharram, kuna saumu ya Alhamisi ndani ya Muharram, kuna saumu ya zile siku nyeupe mwezi 13, 14, 15 ipo ndani ya Muharram. Alafu na ile saumu ambayo ni hasa ambayo ipo ndani ya mwezi wa Muharram wala haipatikaniwi mwezi mwingine, tutagusia hilo insha Allah. Lakini kwa siamu bora baada ya kutoka Ramadhan yenye itafungwa ni saumu ambayo inakuwa ndani ya mwezi wa Muharram. Lakini baadhi ya ulama kadhalika wameweza kufafanua hili, amelitaja Adil bin Yusuf al-Azzaz katika Tamamul Minna kwamba hizi saumu ambazo ni bora za khiari ambazo ni bora ndani ya au ibada ambazo ni bora zinafanywa ndani ya Muharram ni zile mutlaq, sio zile muqayyada bi, sio zile ambazo zimefungwa kwa ibada fulani. Mfano, swala bora inayoswaliwa baada ya faradhi ni swala inayoswaliwa usiku. Je, swala hiyo inayoswaliwa usiku itashinda kablia na baadia? La, kwa sababu ile ni swala ambayo ni tabii ya faradhi. Kwa sababu kwamba zile swala ambazo ni tabii ya faradhi zitakuwa bora zaidi ya zile ambazo ni mutlaq, hazito zile ambazo ni mutlaq hazitakuwa bora kuliko zile. Kwa hiyo Usije pengine mtu akaona kwamba labda mathalan akaswali dhuha ndani ya Muharram, alafu ile dhuha ikashinda qablia ya dhuhuri ndani ya Muharram au baadia ya dhuhuri ndani ya Muharram. La, zile ambazo ni tawabi lilmaktubat wal faraid zinakuwa ni bora zaidi kuliko zile ambazo ni mutlaq. Wallahu a'lam. Almuhim, kwa hiyo hadithi hii kama al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala alivyoitaja akasema kwamba hii ni sarih, Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza kwa kinywa kipana cha wazi kabisa kwamba mwezi huu ni mwezi ambao ni siyam ni bora ndani yake, tasrihun biannahu afdalu shahri au shuhuri bisawm, kwamba ni mwezi bora zaidi watu kuweza kufunga. Kwa hiyo ni mimi na wewe, kama ambavyo leo watu wamefunga na jana biidhnillah pia wamefunga, ni jambo zuri, na wale ambao wamepitwa wanaweza kujuta pia, si vibaya mtu kusikitika kupitwa na kheri. Kwa hiyo hadithi hii imeonyesha kwamba ni mwezi ambao unapendekezwa zaidi kufunga kama ambavyo imethubutu katika miezi mingineyo. Lakini kadhalika alhirs ala siyami Ashura, kadhalika pia watatakiwa kuwa na pupa kufunga siyam ya Ashura ambayo ndio siyamu ambayo tuko nayo leo hii, ikiwa ni mwezi 10 ya Muharram. Tayari watu wameamka, wengine washafunga, kwa sababu funga hii ina ujira mkubwa wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameweza kutangaza ujira ule kupitia kinywa chake. Amenukuu Imam Muslim hadithi ya Abi Qatada kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliulizwa kuhusiana na funga ya Arafa na akaulizwa kuhusiana na funga ya Ashura. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, yukaffiru sanata al-madiya, ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qabla, kwamba funga hii ikiwa mtu ataifunga kwa vigezo, masharti yakamilike, kwa maana mukhlisan wa muttabi'an li rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi zile shuruti zikubalika ibada zikawa zimesimama kwake, na akaichunga saumu yake mina rafath wal lahwi wa kadha ila ghairi dhalika, mambo ambayo ni katika mubtilati siyam au katika munaqisati lilfadila, akaichunga saumu ikawa ni yenye kusihi, basi funga hii inakuwa ni sababu ya mtu kusamehewa dhambi za mwaka ambao umepita, yani mwaka huo wa 1444 uliokupita, basi funga hii inakuwa ni sababu ya wewe Allah jalla subhanahu wa ta'ala kusamehe dhambi zako. Japo ulama rahmatullahi ta'ala alaihim wamekwenda kutaja kwamba hizi dhunub ni saghair, ni madhambi yale madogo, madhambi ambayo hayana hadi wala hayajasemwa kwamba walaana wala ghadab wala kadha, lakini yanahesabika kwamba ni madhambi, ni makosa, kwamba hayo ndiyo yanasamehewa na zile alibadat alhasanat yudhibna as-sayiat, ndio yanasamehewa. Lakini kama kuna madhambi makubwa, mtu mathalan kwenda kufanya mambo ya shirki mathalan, au zina au riba, mambo mengineyo makubwa makubwa, yale mtu anatakiwa akusudie hasa amwelekee Allah jalla subhanahu wa ta'ala na kumtaka tauba, atake tauba taubatan nasuha. Lakini dhambi zinginezo ambazo ni makosa ambayo yanaweza kutokea, lakini hayafikii katika kabair, hayafikii katika makosa makubwa, ndiyo ambayo mja anasamehewa madhambi ya mwaka mzima uliopita kwa kufunga funga hii ya Ashura. Na funga hii kadhalika inatakiwa mtu afunge katika zile maratib wanataja, mtu afunge siku ya 9 na afunge na hii siku ya 10 ya leo, liajili mukhalafati alyahud, kwa ajili ya kutofautiana na Wayahudi, ili asiwaafiki Wayahudi, kama ilivyokuja katika hadith Abdullah bin Abbas, hadithi ya Aisha aidan radhiallahu ta'ala anhum, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofunga funga ya Ashura Na akaamuru kwamba watu wafunge. Qalu la innahu yawmun tu'azzimuhu al-yahud. Mtume alipoamuru watu wafunge funga ya Ashura, sahaba kwa kuwa walikuwa wamefahamu makusudiwa ya sheria, na hapa kuna tanbihi, sahaba ridwanullahi ta'ala walipoambiwa wafunge Ashura, moja kwa moja akamwambia Mtume, hii siku Mayahudi wanaitukuza, wao pia wanafunga. Kwa ina maana sahaba walimuelewa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba katika maqasidi, msingi wa dini hii ni mukhalafatu lyahudi wa nasara, ni kwenda kinyume, ni kutokuwaafiki Wayahudi na Wanasara, hata katika yale mambo ambayo ni ya kheri Mungu Allah Jalla subhanahu wa ta'ala akaamrisha, kama funga mathalan hivi, tunatakiwa pia tusiende nao sambamba, kuwe na kakitu ambako katatofautisha baina ya sisi na wao. Kwa alipowaambia kwamba fungeni, akamwambia hii siku Wayahudi wanaitukuza, sasa tukifunga tutakuwa tumeshakuwa sawa sawa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, la in baqitu ila qabili la asumanna at-tasi'a, ikiwa Allah ataniwafiki kufika mwakani, mwaka ujao, basi nitafunga na siku ya 9, kwa maana nitaanza siku ya 9 kisha nifunge na siku ya 10. Kwa hiyo Ashura inatakiwa mtu Muislamu afunge siku ya 9 na afunge na siku ya 10 ili asende sawasawa na Wayahudi. Na hili jambo la mukhalafatu lyahud au nasara au alkitabi umuman, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitaja katika sehemu nyingi sana alayhi salatu wasalam. Moja katika swala la funga hili hili, katika ta'jilul fitr, katika kuwahi kufuturu, kuvunja somo. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ajilul fitra wa inna alyahudi yuakhirun, nyinyi fungueni haraka kwa sababu Wayahudi wao wanachelewa mpaka niingia saa 1, saa 1:30 Myahudi ibada za inadi tanattu, bado amefunga. Kwa hiyo tukatakiwa sisi likishazama likishakutwa tu tayari mtu pale pale afanyeje? Afungue, wala asitake kuweka allowance fulani kwamba asubiri subiri, unajua asiweke kitu kama hiyo. Kadhalika katika masala haya ya funga, Mtume sallallahu alaihi wa sallam akaamrisha watu kula daku, sema kuleni daku, tasaharu, kuleni daku. Limadha? Falyahudu la yatasaharu, kwa sababu Wayahudi wao hawali daku. Kwa ina maana kuna funga ya Kiyahudi na funga ya Kiislamu. Waislamu funga yao wanafuturu mapema, kwanza wanakula daku alafu wanafunga. Alafu ikifika muda wa kufuturu, ukishafika tu immediately hapo hapo tayari wanakata somo. Lakini Wayahudi wao funga yao hawali daku na wanachelewa kufuturu. Kwa hiyo hili ni jambo lipo katika sehemu nyingi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amelitaja na mukhalafatu yahudi katika masala ya ifa'ul liha, watu kubakisha ndevu zao, kuziwacha zikuwe zenyewe, wazineemeshe, wazichane, wazitie mafuta na wapunguze mashurubu yao. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam huko pia ameelekeza. Lakini lilasafi shadid, Waislamu wengi kwa sasa wanaona kana kwamba ni vitu vya kawaida sana, ni vitu vya kawaida. Lakini kullama kadri unavyoacha kitu katika dini, ndio ile dini yako inapungua kwako wewe inapungua kwa sababu unapunguza udan uda udan uda, kijiti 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 kijiti. Mwisho wa siku unampata Muislamu amebaki na swala tano tu, alhamdulillah, amebaki na hizo swala tano peke yake, hana kablia, hana baadia. Ukimuuliza kwamba khiari, ndevu kanyoa, musbil, hana Ashura, hana Tasua, yani yeye ni Muislamu kana kwamba uondoa lawama mbele ya Allah Jalla Subhanahu wa Ta'ala. Yani zile ibadat hazifanyi kwamba ni kwa maslahi yake na kwa manufaa yake, yani anafanya kama vile ibada za mtumwa fulani, yani mtumwa kwamba anafanya tu sasa basi tu, sina jinsi, ndio maana hawezi kuongeza chochote. Kumwambia kuna khairi fulani hataki kuongeza chochote. Sasa nausia nafsi yangu na ndugu zangu kwamba msimu huu insha Allah tujitahidi tufunge Ashura. Wale ambao wamepata leo na jana wamepitwa, kadhalika ulama katika maratibu zake wanataja vile vile kufunga siku ya 9, 10 na 11, na kwamba hiyo ndiyo alkamil, siyam al-Ashura al-kummal, Funga ya Ashura ambayo imekamilika. Lakini vile vile kadhalika swala hili pia limetajwa ilo la siku ya 11, kwamba hadithi ile inayotumika ni hadithi ambayo haina usahihi, vile haina usahihi. Tutapata masala haya katika Tamamul Minna ya Al-Azazi. Kadhalika katika mambo ambayo tunatakiwa kuyaangalia katika funga hii, katika mwezi huu wa Muharram, ambayo Muislamu anatakiwa awe makini nayo, na inshallah tutataja katika hutuba yetu ya pili, ni jambo la kuepuka maasiya. Yaqulu Allah jalla subhanahu wa ta'ala, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard. Allah tujalie kusikia na kufuata. Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا ما بعد. Katika jambo hili ambalo tumelitaja, ambalo Muislamu anatakiwa ajichunge nalo, ni kuepuka maasiya kwa ujumla wake, kuepuka maasiya. Na maasiya ni vile vile njia zake ni mbili. Idha fa'alta ma huwa manhiyu anha fa anta asi, kifanya lile ambalo limekatazwa wewe wakati huo una asi. Unaweza kuwa na asi labda faraghani au dhahiri shahiri mbele za umma kama isbali. Unapotembea isbali hadharani sana, asi hadharani tu. Mtu anaponyoa ndevu anazunguka mtaani sana, asi hadharani tu, kwa sababu ni maasi. Kwa hiyo ima kutekeleza lililokatazwa ni maasi, na ukiacha amri ya wajibu kadhalika hayo nayo ni maasi unayofanya. Kwa hiyo kuepuka maasi. Na katika maasi hatari zaidi ambayo maalasafi shadid watu hawayaoni kama ni maasi ni jambo la albid'iyat, masala ya bid'a, uzushi. Ili ni dhambi moja sugu sana, na ndio maana ikasemwa kwamba bid'a ibilisi au shetani anaipenda sana kuliko dhambi ya kawaida, kuliko kunywa pombe au zinaa, kwa sababu mnywa pombe au mzinifu anakiri, anaungama dhambi lake, japo nafsi imemshinda. So tunatarajia kunayo siku anaweza kutubia. Lakini as mubtadi, mwenye kuendekeza bid'a na uzushi, yeye anaitakidi ni dini, kwa hatutarajii kwamba kuna siku moja atatubia dini kwa mazingatio yake yeye, kwamba mtu atubie kuacha dini. Sasa hiyo haiwezi tokea unless apate darsa, apate maelekezo mpaka akubali kwamba yale maasia, ndipo atakapotubia. Lakini mtu akibaki katika bid'a na anahesabu kwamba ni ibada, ni dini, huyu hatutarajii kwamba anaweza kutoka hata siku moja. Katika bid'a ambazo zipo katika mwezi huu ni bid'a ambayo ni ya farh bi maqtal al-Hussein, bid'a ya watu kusherekea, bid'a ya Nawasib, wanasherekea kuuawa kwa Hussein radhiyallahu ta'ala anhu. Wao wanasherekea, wanafurahi, wanatia wanda siku kama ya leo, siku ya 10 wanatia wanda, wanafanya hivi na vile, yuwasiuna ala ahli, kupika vyakula na kusherekea huku na kule kwa kuuawa Hussein radhiyallahu ta'ala anhu. Ni jambo baya mtu kusherehekea tu kuuawa Muislamu. Wacha Hussein radhiyallahu ta'ala anhu, sahaba Muislamu tu kawaida, ndugu yako afe wewe unafurahi, si jambo zuri kabisa. Kwa hii ni bid'a ambayo imezushwa, hatutaki kujiunga na wao. Kadhalika bid'a ya Rafidha, Mashia, bid'a ya pili, nao ni wanachukulia kwamba ni siku ya huzuni na kurenew msiba wa Hussein radhiyallahu ta'ala duniani, watu wakajichana chana, wakapiga makelele, wakafanya vile na vile. Kadhalika ni uzushi ambao upo ndani ya mwezi huu. Sisi Waislamu Ahli Sunna wal Jamaa, tarika yetu haiko huku wala kule. Tunasikitika kuuawa kwa Hussein radhiyallahu ta'ala anhu, wala hatufurahii, lakini wala katika kusikitika kwake haturiniu matanga sisi na kuichana chana na kupiga kelele na kile na kile, hapana. Lakini tunajua kwamba hii ni dhulma ya kuuawa kwa Hussein radhiyallahu ta'ala anhu. Basi sisi kwetu sisi kama alivyotutangazia Allah jalla subhanahu wa ta'ala kwamba tukipatwa na musiba tunasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ikiwa msiba uko hapa, ndugu yetu kafa hapa, basi kuna zile taratibu ambazo tunazijua za kumuosha na kumfanyia vile na vile mpaka kumfikisha katika maziara yake. Liko kwa hili lishapita, imebakia inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni mmoja katika sahaba anaingia katika zile haki za masahaba wote kwa jumla, alayhim ridwanullahi ta'ala alayhim, min at-taraddi wa at-tarahum alayhim, katika kuwatakia radhi na kuwapenda, muwalatihim, kuwapenda wote kwa ujumla. Basi tunabakia katika hali hiyo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الصحابة أجمعين، الناس المهاجرين والأنصار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا